Kwa nini mapenzi yaanzishe ugomvi? Yaani kitu ni mapenzi, kupendana. Nini maana mapenzi? Ni kuwa na kupatana kati ya sehemu mbili tofauti. Haijalishi ni fulani fulani. Yaani mapenzi. Kwa hiyo sio yale mapenzi ndio sababu ya kuanzisha ugomvi. Hamna maana ya mapenzi tena hapa. Kwa hiyo ni kwa sioni kama kuna sababu ya sisi kuona ugomvi eti na ndugu yangu kwa sababu ya kuwa na mahusiano na Tunda, no. Kwa sababu toka zamani mwanangu, yani sio mwanangu kwamba ni mshikaji kabisa, no. Ni yule kwamba tukikutana tunasalimiana, yani tuna hivyo, mimi namkubali sana, yeye ananikubali. Alafu mimi nimeanza kumshabikia kabla ya mimi hata hajaanza kunishabikia mimi. Mimi nimeanza kufuatia sanaa yake toka bado nasoma huko, anafanya sanaa, si unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo ingekuwa ni utoto eti nije eti na mimi eti na fume tena useti wewe mtu aliona chizi, unajua why? Mimi nitaendelea kumshabikia kama zamani, na yeye bahati nzuri ni mtu ananikubali, ni shabiki yangu pia. Ni mahusiano na yeye tayari alikuwa achana na mwanamke, yuko na mahusiano yake mengine, ni basi wamezaa naye, mwanamke yuko kivyake.
Kwa tayari kuweka mzigo hata pambano liandaliwe.
Sio hivyo, yani watu ni kwamba wanajaza maneno huko, wanajaza maneno huko, yani kwamba jamani fulani is typing, yani wao wana tengeneza maneno fulani kutengeneza kwamba ni vita, lakini kwa sababu wote tunajielewa, tuna akili timamu, haijatuathiri.
Isha kufanya uonekane labda mnafiki au kuna watu kuleta maneno kwamba wanampelekea Whozu maneno ili akuone Whozu kama wewe ni jau, labda mnafiki unazingua hivi.
Haijawahi kutokea. Hamna anampelekea maneno ya.
Okay. Sawa. Hivi ile kauli wanasemaga wazazi huwa hawaachani mara zote wakihitajiana, ni maneno ambayo sisi Waswahili huwa tunatumia, especially sisi vijana. Let's say wewe kwa kitu umekiprove kwamba wazazi huwa hawaachani. Je, unaishi katika theory hiyo kwamba wazazi huwa hawaachani?
Hiyo ni maneno yanaongelewa na ili itokee hivyo kutokana na mindset za pande zote mbili. Mara nyingi inajitokezaga kama labda kuna pande zote mbili hawapo kwenye mahusiano tena. Ila tayari kama mtu shajiengage kwenye mahusiano mengine huwa ni ngumu sana kutokea kwa kitu. Sana kitakacho connect yenyewe ni mtoto. Unajua huyu nimezaa naye lazima nikamhudumie mtoto, ndio mtoto wangu anaendeleaje. Ila kusema kwamba una mahusiano mengine uyaache kwa sababu uenda kwa mtu, uenda wewe ukawa tamani kule. Tayari una mahusiano yake mengine hayatamani tena kwa vitu kama hivyo. Waliozaa waachane kama hawana mahusiano mengine. Ila kama una mahusiano nafikiri ni kitu ambacho hakiwezekani tena.
Wewe una mtoto?
No.
So wale waliozaa wanaachana. Ndaro anasema kwamba wazazi wanaachana. Tunaiclear hiyo.
Wazazi wanaachana ndio.
Rekebisha huo msemo.
Yeah, wazazi wanaachana. Wanaachana na watamaniani tena.
Na mzazi mwenzako, maybe mwanamke ambaye unadate naye akichekiwa na mzazi mwenzako, huwa anakukata?
Haini kati. Issue ni sababu kwa nini anamcheki. Kwa sababu hawachekiani mara kwa mara, labda kwa mwezi anamcheki mara moja, anataka labda anaulizia labda kuna kitu ambacho kimelazimisha sana amuulize mzazi mwenzake, ndio atamuuliza. Ila tofauti na hapo mara nyingi huwa hawasiliani kabisa.
So akipigiwa simu huwa mind?
Hawapigianagi hata simu.
Kuna password ya Tunda?
Ya Kwenye simu ya na.
simu yake. Sawa. Speak about vitu ambavyo vilikuwa vimeendelea hapa kati, as a comedian, kuibiana misemo nini, mambo yalikuwa ni mengi. Ukaonekana upo karibu sana Steve Mouse, ukamkataa mwana wa Shafii nini, watu walizoa maneno mengi. Tukihesabu kama hii, tunahesabu kama tasnia yenu imekuwa, mnaweza mkasimamisha nchi, yani ni miongoni mwa ukuaji wenu katika tasnia yenu.
Yeah, nafikiri ni tasnia imekuwa mpaka watu wanatengeneza tension ya kusikiliza kitu ambacho kinaendelea afu kwenye tasnia ya comedy, kwamba tasnia imekuwa tofauti na zamani. Yeah, ni kwamba tu ni jambo limekuwa, ila natamani kuliclear kidogo kwamba ni jambo limekuwa, ila wanaolikuza nafikiri ndio kuna baadhi wale hawajaelewa kama wamelikuza hilo jambo. Yes, kwa baadhi ya watu wachache ambao tunaelewa hili jambo tumelikuza kwa kiasi gani, ndio maana tunalithaminisha, tunalipa thamani zaidi. Yeah, ni jambo kubwa kwa sasa hivi. Kwa Tanzania nafikiri kuzungumzia tasnia ambayo inafanya vizuri zaidi sasa hivi comedy iko number 1. Iko number 1. Na ili endelee kuwa hivyo hivyo ni kutengeneza vijana ambao wenye uwezo mkubwa kutambua ni tuko stage gani sasa hivi, tufanye vitu gani. Wanapofikia kwenye stage labda wanagombania msemo na nchi nzima ibidi concentrate na msemo, basi jua ni kitu ambacho kina power tofauti na zamani. Kitu kama ki make sense watu hawezi kutengeneza tension yao wakaanza kuwasikiliza nyie, sijui unaelewa. Mpaka kufikia hiyo stage basi ujue tayari ni kitu ambacho tayari kiko on top. Kinaweza kutengeneza headlines, kinaweza kikafanya ikaongelewa, ikafanya vitu kama hivyo. Yeah, na mimi nilikuwa upande kwa Steve kwa sababu najua bila sababu upande wa ukweli wa haki. Baada ya kuona msemo unaonyesha Steve, ndio maana mimi kingeanza bana msemo ni wa Steve bwana.
Uzuri nafikiri walielewana.
Sasa mwanao mnapiga yote hela YouTube.
Yeah, tunapigia wote YouTube, lakini ukweli ndio lazima uzungumze. Hata nilikuwa sio kama usingekuwa Steve mimi ningeongea. Ningeongea. Yeah, kwa hiyo bado kufikia vile basi ni kwa nasimama kwenye upande wa ukweli. Nafikiri hata wenyewe washapatana, kila mtu alijua mwenye nao, nafikiri Shafii alikubali.
Sawa, tukazie kazie hapo, wewe ndio letu. Ndoa ipo.
Yeah, ndoa ipo mwana.
Kila mtu anabisha, comedian wenzako wote wanabisha kwamba sawa mnapendana lakini ndoa haioni.
Ndoa ipo na watu wanavyozidi wanabisha hivyo, mimi naona fresh kwa sababu itabidi ni approve long. Wenyewe wanaamini kwamba ni masiara, wanasema mimi napita au yeye ndo anapita na mimi. No. Ila ukweli ni kwamba mikakati yetu tumepanga vizuri, tumuombe tu Mungu a bless. Kila kitu kilichopanga kienda kama Mungu alivyopanga, basi itakuwa poa zaidi.
Whozu kadi anapata pati.
Lazima ni mwanangu sana. Ni mwanangu, yani hata mtu wa mwisho kuwasiliana naye kwa siku ya leo ni
Tuoneshe kama ni maybe tuone.
mtu wa mwisho kuwasiliana naye hapa. Nani?
Bana, ungebidi unyanyue kamera kidogo ili watu waone. Tuoneshe, tuoneshe. Tuoneshe. Tu clear kwa sababu tunajua nini na beef. Njoo, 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 sogea, sogea, sogea hapa.
Mtu wa mwisho kuwasiliana naye ni nani?
Tuoneshe.
Yeah. Nani hapa juu? Mtu wa mwisho kuwasiliana naye nani hapa? Yeah, basi ujue sasa ni mwanangu, hatuna ugomvi wowote. Napigana pia na hai fresh tu.
So kadi anayo.
Kadi
Vipi sio best man wako kama ikitokea ndoa aingie na wewe ukumbini pale nini?
inawezekana. Alafu yule ni mzungu, yaani kitu ambacho muelewi. Yaani Whozu ni mzungu. Yaani hawazi hivyo vitu mnavyowaza nyie, ni kwamba si nini, nani hata hana hicho kitu kabisa. Yaani mtu ambaye iko peace, iko real, yaani iko fresh. Hawazi hata kama mnavyowaza nyie kwamba ni kuna vita. No. Hamna kitu, yaani mwanangu fresh, hana kinyongo, yaani peace.
Ushikaji wenu mnaweza hata mkaombana hela mkiwa mmekwama.
Yeah, inawezekana. Kwa nini ishindikane? Na nitamwomba na mchango.
Wanaoa Tunda basi mchango wako.
Yeah, kabisa kabisa. Ajiandae.
Sawa, bwana tumalize. Nimeona gari, mabadiliko ya gari. Tuzungumze. Tulikuwa tumezoea kuona na Crown. Ni miongoni mwa watu ambao ulipa Crown hadhi kubwa sana, tukasema yes, safari hii Crown imeingia katika muziki ya Bugatti kibongo bongo. Umeisaliti Crown, umehamia kwenye Vox. Shingapi na umemiliki lini, na naweza kukudefine kama ndo mchekeshaji ambaye anamiliki gari kali sasa hivi?
No, mi na Clown na gari nyingine, lakini sio hii, ni mpenzi wangu.
Tunda
Hii ya Tunda.
namba E. Vox Mjerumani.
Yeah, kabisa.
Umeongeza shilingi ngapi hapo?
Akanunua kwa hela yake. Yeah, akanunua kwa hela yake. Hana noma. Hivi nyinyi mnamchukuliaje kwani?
Tunda wewe Tunda. Bora tu ni biashara zake sisi mtandaoni.
Azitangazagi tu, apendai kutangaza.
Inawezekana akawa katika miongoni mwa wanawake wenye hela sana Tanzania mastaa.
Yeah, of course.
Hii imenunuliwa papa au imeagizwa, imetua?
Hii iliagizwa.
Kashata bado mbichi sasa hivi.
Unafiki utakuwa. Ndio hivyo mwanangu.
Okay, sawa. Neno lolote kwa Tunda kumpongeza kupa gari. Mario aliimba uwezo wa kutoa magari hana. Yeye ameshakubali. Kwa hiyo bwana, wewe uwezo wa kutoa magari unayo pia.
Yeah, kama nikiona lina make sense kutolewa sehemu fulani natoa. Magari uzuri siku hizi magari yenyewe bei ya kawaida.
Toa ni moyo. Kama bigi yetu.
Yeah, watu wanunua magari sana.
Neno lolote kwa baby mama wako, maana watu wengi kama vile wamekubali mapenzi yenu lakini ndoa hapana. So maybe kama mwanamke, unajua mwanamke anasahau anapendwa kila baada ya dakika 3. So mwambie neno lolote hapo la kumtia nguvu watu wanaliona.
Mimi nampenda sana, nampenda sana. Na mimi najua yeye ananipenda sana. Kila kitu tulichojipanga sio lazima niongee hapa, ila kuna vitu tumevipanga vingi sana. Jambo la kufanya ni kumwombea tu kwa Mungu, tuende kama tulivyopanga, inshallah kila kitu kinawezekana. Yeah.
Mimi nakushukuru sana bwana Ndaro.
Asante sana.
Bwana cameraman, na naomba usionyeshe, lakini hebu onyesha ili hii ndinga hata kwa wides ambayo Ndaro plate number mna kuonekana.